Mimi naitwa Joyce Sinu, ni mkazi wa Kasimba ya Mtoni. Kweli hiyo nyoka yupo na nimeshamuona kwa macho yangu live kabisa. Alikuwa kwenye jiwe pale na akashika kuku. Eh? Nikaanza kupiga, jamani tusaidieni, jamani tusaidieni, hakuna mtu aliyotokea. Ila kuna jirani yangu Magira alikuja kupiga hapa na Matias na mwenyewe akapiga. Hiyo nyoka akawa amerudia mtoni. Juzi juzi tena ameshika mbuzi pale pembezoni ya mto. Nyoka yupo, sio uongo, na tunamuona kila wakati. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie jamani, tuko kwenye hatari. Watoto wetu wanatembea kwa uoga, na sisi wenyewe humo ndani tuko karibu na mtu, anaweza akaingia hata ndani. Ni nyoka mkubwa sana, sio mdogo.
Ni kweli kuna siku nilikuwa nimelala ndani, nikasikia watoto wanapiga kelele, nyoka, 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 nyoka. Ujue jana yake alikamata mbuzi, ila mimi sikumshuhudia. Baadhi ya watu walimshuhudia. Na yule nyoka inavyoonekana na njaa, kwa sababu alikamata siku ile, jana yake akarudi tena, maana ameshagundua kuna mawindo. Kwa sisi kwa msaada wetu kwa kweli serikali itusaidie.
Jina naitwa Frank Richard, ni mkazi wa Kasimba Majengo Mapya. Huyo nyoka nimempiga mimi akiwa amekamata mbuzi, na muda ambao alikuwa anakamata mbuzi nilikuwa nimesimama pale pembeni ya hiyo nyumba hiyo, nikamwambia jamaa yangu mmoja aje anisaidie hapo, tukawa tumempiga yule mbuzi na akawa yule nyoka amekunjua mkunjo wenye alikuwa amemkunja mbuzi na kuwa ameondoka. Lakini baada ya siku 2 tena kwa bondeni hapo, ukishuka hapo kwenye jalala kwa chini, alikuja tena akakamata kwa mara nyingine ambayo ndio mara ya pili. Nyoka ukubwa wake kiukweli naweza nikafananisha na sado, kile kisadolini kile upana wake. Wakati tunampiga tunamshambulia, sio kwamba labda tumesikia, mimi nimetazama, ina maana nina ukweli wote.
Majina yangu naitwa Jamila Yusufu, mkuu wa wilaya Mpanda. Nimemtafuta afisa wanyamapori kutoka halmashauri ya Nsimbo ambaye toka jana kwa maana ya tarehe 13 wamehangaika kuweka mitego kumtafuta huyo mnyama, bado hatujafanikiwa kumpata. Kwa hiyo tunachoweza kusema kwa upande wa wananchi, kama ambavyo imeshauriwa na mtaalamu kwamba pale ambapo watapata taarifa za uwepo wake, hata kama huyo mnyama amemkamata mnyama mwingine, basi watoe taarifa. Na kama wakiona labda anakula mbuzi au ili mradi tu asiwe anadhuru binadamu. Kama anakula mnyama mwingine, basi wananchi watoe taarifa ili mtaalamu aweze kufika kwa wakati kwa ajili ya kuja kufuatilia. Upande wa serikali tutakuwa tayari muda wote tutakapopata taarifa, hata iwe usiku, basi tutachukua hatua kuhakikisha huyo mnyama anakamatwa kwa ajili ya kupelekwa kwenye eneo sahihi anapotakiwa kuwepo, ama kuchukua hatua nyingine ambazo tutaona inafaa kwa ajili ya kuwanusuru wananchi wetu.